So ni watu wachache sana ambao watapenda development yako, lakini pia si wote. Hata wakiwepo wanaopenda maendeleo yako na mafanikio yako, lakini si wote. Naogopa sana wanaokupinga wakawa ni ndugu zako. Anayekupinga akawa ni dada yako, anayekupinga akawa ni mama mzazi, anayekupinga akawa ni baba mzazi. Biblia inasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Unajua, angalia waliomsulubisha Yesu, Wayahudi wenzake. Adui atakaye kupinga kwenye safari yako ya maendeleo ni ndugu yako huyo huyo. Daudi yeye anasema, mimi nimeshangaa maadui zangu wangekuwa ni wale nisiowafahamu, lakini imekuwa ni ajabu sana, maana ni wale niliokula nao na niliolala nao ndio wamekuwa ni watesi wa maisha yangu. Anasema anashangaa. Ina maana Daudi hakujua wanaokuja kugeuka na kusema mabaya na kusimanga na kupinga ni wale uliowasomesha, ni wale uliowasaidia, ni wale uliowasapoti. That is the people that can become your enemy, kwa sababu adui yako asipokuwa huyo hana impact kwenye maisha yako. Naomba nirudie tena, adui asipokuwa ni mtu ambaye ni wa karibu yako hana madhara. Na ndio maana wanaokuacha lazima wawe ni watu unaowapenda ili ufeel pain. Wanaokuacha lazima wawe ni watu ambao unawategemea ili uone loneliness. Lakini kila mtu aliyefanikiwa ameshinda upweke. Kila mtu aliyefanikiwa ameshindwa kusengenywa. Kila mtu aliyefanikiwa ameshinda kusemwa vibaya. Kila mtu aliyefanikiwa ameushinda upweke, ameishinda tamaa ya mwili, ameishinda tamaa ya macho, ameshinda tamaa ya kusikia. Kuna tamaa ya kuona, kuna tamaa ya kusikia, kuna tamaa ya mwili. Ameshinda.